Sasa tuangalie habari za michezo za kimataifa. Katika soka, mlinzi wa zamani wa timu ya taifa ya Cameroon Rigobert Song amepata nafuu na ametolewa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kuwa huko kwa siku mbili, na sasa anatarajiwa kupelekwa nchini Ufaransa kwa matibabu zaidi. Song amelazwa kwenye hospitali kuu mjini Younde toka siku ya Jumapili baada ya kuzidiwa na daktari wake anayemtibia nguli huyo anayeitwa Dr. Louis Jones Bitang Mafok. Anasema Song anaendelea vizuri na ameshaondolewa oxygen iliyokuwa inamsaidia kupumua. Daktari huyo ameongeza kuwa hata shinikizo la damu limerejea kwenye hali yake ya kawaida na kwamba ndege maalum inatarajiwa kuwasili toka nchini Ufaransa kumchukua kumpeleka nchini humo kwa matibabu zaidi. Rigobert Song amechezea Cameroon michezo 137 toka mwaka 1993 hadi mwaka 2010 na kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa Cameroon alicheza timu ya taifa michezo mingi zaidi, na siku za hivi karibuni amekuwa akifanya kazi ya kocha kwenye shirikisho la soka la Cameroon baada ya kuachana na kazi ya ukocha kwenye timu ya taifa ya Chad. Na kwenye tennis kwa kifupi, nyota wa tennis Maria Sharapova amepunguziwa adhabu yake ya kufungiwa ya miaka 2 hadi miezi 15 kwa kosa la kutumia dawa za kuchua misuli aina ya Meldonium ambazo yeye anasema alikuwa akizitumia kwa matatizo ya kiafya. Uamuzi huo umetolewa na mahakama maalum inayoshughulikia masuala ya michezo CAS, na sasa atarejea dimbani mwezi Aprili mwaka ujao 2017. Mshindi huyo wa Grand Slam mara 5 alifungiwa na shirikisho la tennis duniani ITF kwa kosa la kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni, huku mwenyewe akipinga kosa hilo, na sasa CAS imempa haueni kwa kumpunguzia adhabu hiyo toka miaka 2 na kuwa miezi 15. Akizungumza uamuzi huo wa CAS, Maria Sharapova amesema kwa sasa anahesabu siku tu za yeye kurejea tena mchezoni na kwamba anajiona kama mtu aliyepokonywa kitu anachokipenda mno kwenye maisha yake, na itakuwa furaha kubwa kwake siku hiyo atakaporejea tena kwenye uwanja wa tennis. Huyo ni Maria Sharapova. Kamarada, unamjua sana huyo jamaa.
Na kama akirejea.